Leo Nasoro amechafukwa vibaya mno. Nasoro vipi?
Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu, Mungu wa rehema, kutujalia baraka mpaka muda huu.
Familia iko sawa?
Familia ipo vizuri kabisa, kama familia ingeumwa nisingefika.
Sawa sawa. Bwana Nasoro, jana tumemwona Prince Mpumelelo Dube, safari yake imeanza, na baada ya mechi tulifanya mahojiano akasema Dube amefufuka. Vipi, alikuwa amefungwa kwani?
Labda nikwambie kitu kimoja. Hili swala nilikuwa kila siku nalizungumza hapa.
Ndio.
Watu wengi wakawa wanajua masiara naongea.
Kama utani.
Kama utani, watu wengi walikuwa wanajua mimi naongea utani. Kumbe mimi nilikuwa naongea kitu ambacho nakiona.
Ndio.
Nilisemaje?
Ndio.
Kuwa ligi hii hatriki ya kwanza atakuja kufunga Dube.
Ndio.
Hakuna mtu yoyote ataweza kufunga hatriki mpaka Dube afunge. Na bahati mzuri Mwenyezi Mungu kajalia mechi yetu ya kwanza uwanja wa KMC na uwanja wa KMC tokea ufunguliwe hakuna mwanaume yoyote alienda kupiga triki isipokuwa Mpumelelo Dube, mtoto wa mfalme.
Bwana bwana.
Hii ndio sababu tuliohama Azam.
Wewe Nasoro wewe.
Nakwambia hii ndio sababu tuliohama Azam.
Sababu ya kuhama. Kwa pale kuna nuru.
Si umeona mechi ya kwanza? Sawa. Tumeenda kuweka mtu kamba tatu, tumechukua pointi tatu, alafu pili ligi hii tokea ianze. Mwamba sasa hivi tunamzungumzia Mpumelelo Dube alienda kufunga triki, hakuna hata goli la penati.
Kweli bwana.
Tofauti na wachezaji wanaosifiwa na magoli ya penati matatu.
Nani wewe?
Tajua wewe wanawasifia, maana yake mafuadi wengine wamesajiliwa kwa ajili watengewe tuta.
Kweli tunawaona.
Si unaona mafuadi watu kibao, watu wamesajili mafuadi waje kutengewa matuta. Wengine wamesajili mafuadi waje kuwaonesha Watanzania wanafungaje vitambaa vichwani, sio kufunga.
Mbona piga panga kwenye unaona
Kwani uoni kuna mafuadi wamekuja hapa wanawafundisha Watanzania unafungaje kitambaa kichwani?
na kusuka rasta tu.
Na kuweka mitindo, maana leo kasuka hivi, kesho kasuka hivi. Dube anakuua huku anacheka. Anakuua huku anatabasamu safi. Hiyo ndo Yanga Afrika.
Ndio chakula wenyewe.
Hii Jerumani mashine. Gusa achia twende kwao.
Ndio ile ya jana.
Muda si mrefu. Muda si mrefu na siku sio nyingi. Utasikia sesheni mazungumzo yamebadilika.
Hapa.
Yatakuja kuongewa GSM anadhamini timu 8, yatakuja kuongelewa marefa wanaibeba Yanga.
Yale yale.
Si tayari yashaanza?
We.
Kuanzia jana mpaka leo hujasikia?
Sijasikia.
Hii ndio shughuli imeanza. Sisi tunachowaambia wapishe barabarani, gari imekata breki.
Walikuwa wanasema bwana jana, lakini mashujaa tuliona ilikuwa bado kidogo tu tatu zirudi Nasoro. Kuna shida gani pale kwa kipa Abubakar Komei?
Tatu hakuna kurudi kwa sababu Yanga wamemiliki kila kitu. Na siku zote mechi zote, hata mechi tulikuwa tunafungwa sisi, tulikuwa tunamiliki kila kitu.
Kweli.
Si ushaelewa? Makosa kama makosa, golikipa binadamu kafanya makosa, hakuna kulaumiana. Sisi hakuna kulaumiana. Kulaumiana upo upande wa pili. Sisi tunatoka tunawaomba wapenzi wa Yanga. Tunawaomba wapenzi wa Yanga, siku ya Jumapili tunarudi tena uwanja wa KMC.
Bwana na prison sasa. Mafande.
Nenda kamwangalie Dube anaenda kufunga tena.
Hey!
Hii kanayo na wala usio na shaka.
Dube huyu huyu.
Dube anaenda kufunga tena, hakuna mechi anaenda kuikosa sasa hivi.
Prince Dube.
Tulipokuwa tunakosea tulishapajua, na nilikuambia mechi za kufungwa Yanga zishaisha.
We, lakini mzee Dalali anasema bado moja kupoteza nyinyi. Na
Huyo dalali kama anasema Yanga bado mechi moja kupoteza, yeye mwenyewe kwa nini anashindwa kumfunga Yanga?
amewapa wengine kazi.
Nitajie mara ya mwisho Simba kuifunga Yanga mwaka gani?
Sikumbuki. Sikumbuki kaka.
Sasa akamwambia mzee dalali Nasoro kazungumza, pointi tatu zetu sisi anazo yeye.
Hebu angalia kamera mwambie mzee Dalali.
Namwambia tena, kamwambie mzee dalali Nasoro kazungumza, pointi tatu zetu sisi anazo yeye. Iwe mvua iwe jua, pointi tatu zetu zipo kwa Simba.
Simba hii ambayo sasa hivi ni kama vile imefufuka, ni gari limewaka, wanashinda kila mechi. Mna hakika kweli ya kuzibeba Nasoro za alama tatu?
Kwani itakuwa mara ya kwanza
Itakuwa mara tano.
kwenye kombe la ngao ya jamii tuliwafunga wakashangilia,
Wakasema magoli.
wakasema timu yao mzuri, Goli limepungua, wanaenda kuongeza forward, wanakuja kuifunga Yanga. Mechi iliyofuata,
Mkawapa dozi.
bahati mzuri sisi sasa hivi tukicheza na Simba hatupati shida, wanajiweka wenyewe.
Bwana.
Kwa sababu Simba kama hawajajiweka wenyewe hawasikii raha.
Nasoro, wewe Nasoro.
Nakwambia kweli, sisi uzuri wake tukicheza na Simba wanajiweka wenyewe. Na Simba sasa hivi washazoea, kama hawajajiweka wenyewe hawasikii raha.
Nasoro. Nasoro nakusikia bwana.
Si mechi karibuni mbili wanajiweka, au uongo?
Kweli. Kweli.
Kama kuna mwana Simba hili naliongea, naongopa aje kubisha.
Wamejifunga.
Sasa ndio wanajiweka, ndio maana wanajiweka wenyewe. Si hatupati shida, si tunacheza cross tu wanaweka pa, si tunashangilia.
Walete.
Alafu anatuuliza swali, kafunga nani? Au si kafunga nani? Hii ndio Yanga Afrika.
Msipowapiga watajiweka.
Sisi Simba tushawazoea, kama hatujawafunga watajiweka wenyewe. Hii ndio kanuni waliozoea kujiweka.
Bana, pale KMC jana baada ya mechi mashabiki wengi walikuwa wanasema sasa ni muda wa mtani wenu kuwapisha kwenye uwanja wenu. Hata semaji Alikamwe alisema uwanja sasa hivi badilishwe jina. Ushindi mmoja tu pale tambo zimeanza Nasoro, kitakuja kuumana mjomba.
Nakwambia tena na narudia tena kuongea. Siku ya kwanza niliongea. Siku ya kwanza niliongea KMC, si tumekwenda nyumbani, na nilimwambia Ahmed Ally hakumbuke kule nyumbani kwa Tarimba.
Kweli bwana, kweli bwana.
Kule ndio alokotoka Saidi.
Kweli bwana.
Kule ndio alokotoka Ota.
Kumbe ni mipango ukipeleka timu kule.
Labda nikwambie, sisi tupo nyumbani, watakimbia uwanja.
Bwana we.
Hii kaa nayo, watakimbia uwanja.
Nasoro jana mmemwona Kibwana Shomari Katongo Mawe.
Hii kwanza nampongeza mwalimu. Tokea jana niliongea Ramovic.
Saidi Ramovic.
Mwalimu anamwamini mchezaji yoyote.
Kweli, sahihi.
Sawa. Mwalimu aliyopita tulikuwa tumuoni Kibwana, tulikuwa tumuoni Faridi, sawa, tulikuwa tumuoni Duke Abuya.
Kweli. Kweli.
Mwalimu aliyokuja hawa wote wanacheza.
Sahihi.
Kuna wakati utafika mwalimu atamuita bora. Sio sasa hivi.
Watamuita bora.
Wakati ukifika mwalimu ataitwa bora kwa sababu anakuja nabi nchi hii.
Kweli.
Si ushaelewa? Watu wote walisema Yanga wameenda kuchukua kocha mbovu ambaye kafukuzwa.
Mbovu
Nabi baada ya kuifikisha Yanga fainali, sawa, anafukuzwa, wanazungumza Yanga amefukuza kocha bora.
Kweli.
Anakuja Miguel Gamondi, huyu anaopiga kelele sasa hivi aliondoka. Walisema Yanga wamechukua kocha mbovu, wamechukua kocha ana miezi 6 hana timu.
Kweli.
Anafukuzwa Yanga, anaitwa kocha nani? Kocha bora. Na huyu alokuja wanakuambia hana nini? Hana CV. Itapofikia hatua anaondoka Yanga, watamuita kocha bora. Nashindwa kushangaa mpaka leo wachambuzi na wapenda mpira wanashindwa kuipa maua yake Yanga Afrika. Kwa sababu ndio timu inayochukua makocha wasiojulikana wanakuja kujulikana ndani ya Yanga. Unalikubali hilo?
Nalikubali. Anakuambia Juma Mwambusi.
Hii ndio Yanga. Hiyo ukiona mtu anajibu pembeni anashindwa kuja kwenye maiki, sindano inamkaa.
Umemweka.
Kwa hiyo ikichoma sindano, uvumilivu na kushinda, lazima upige kelele.
Lazima upige kelele.
Huu ndio wakati umefika. Nilikuambia. Kwanza mlikuwa mnaniuliza kwa nini unaitetea timu? Sio unaitetea timu. Sisi tulikuwa tunajua wapi tulipokosea.
Kweli.
Sasa sisi tumerudi. Tunawaambia watake wasitake, uwanja wa KMC watakimbia.
We, Simba akimbie KMC pale.
Ana ndugu gani anakaa Kinondoni? Nitajie.
Wanasema ule upande wao.
Upande wa nani?
Upande wa Simba.
KMC. Upande wa Simba.
Wameigawanya Kinondoni kwamba ni ya kwao.
Kinondoni ya kwao. Jimbo la Kinondoni mbunge Abasi Tarimba ana kadi ya Yanga Afrika.
Kweli. Kweli.
Alafu muulize mkuu wa wilaya nani? Alafu akamwangalie mkuu wa wilaya Simba, ndio atajua Yanga na Simba nani Kinondoni nyumbani kwake.
Kwa pale mna uhakika kabisa kuwafukuza.
Sio tutawafukuza sisi, wataondoka wenyewe kama sisi tulivyoondoka Azam, na wao pale wataondoka.
Wataondoka wenyewe.
Hii klipu kaa nayo. Wakati umefika wa Yanga kwenda Kukaa kileleni kwenda kuchukua kombe lake. Hakuna mtu wa kuzuia katika nchi hii. Hakuna mtu wa kuzuia kwenda Yanga kuchukua ubingwa.
Sawa sawa. Nasoro, kumekuwa na stori nyingi hapa toka jana zinahusiana na Maxi Mpia Nzengeli. Wao wanasema kwamba wanataka wanao walipize kama mlivyomchukua Chama na wao wanaondoka na Maxi Mpia Nzengeli.
Hilo si tushawazoea. Hilo tulishazoea.
Wala haiwatishi.
Waliongea kwa Pacome, saizi kelele unazisikia?
Kimya.
Max ukimsikia kaondoka Tanzania kaenda kumwangalia mama yake Kongo.
Nasoro
Na kurudia tena na utakuja kunitafuta. Si usajili ushafunguliwa?
Ushafunguliwa mjomba.
Hii ndio Yanga. Ukisikia Max kaondoka Yanga Afrika kaenda kumwangalia mama yake Kongo.
Si mnataka Maxi?
Niliongea kuhusu Pacome, sasa hivi kelele usikii.
Kimya wamekimbia kwa Maxi.
Na kuja kuongea kwa nani? Kwa Max. Ukisikia Max kaondoka Yanga kaenda kumwangalia mama yake Kongo.
Sasa bwana Nasoro, tupishe kijiti tuzungumze na
Ila kuna mchezaji wetu kwao. Hii kaa nayo naongea leo.
Mpya hii.
Naongea leo.
Leo
Tuna mchezaji wetu kwao. Kama mtu nywele zake hajanyoa atie maji.
pale pale Msimbazi.
Lazima tuguse mshono.
Bwana, hii ya leo mpya.
Hii ya kwanza naanza kuongea mimi. Na utakuja kusema hii naanza kuongea mimi. Tunagusa mshono.
Nasoro, nipe kodi, nipe kodi.
Sikwambii kodi, nimekuambiaje tunaenda kugusa mshono.
Wanasema Mavambo eti.
Mavambo hana nafasi ya kucheza Yanga Afrika.
Mavambo huyu.
Mavambo hana nafasi ya kucheza Yanga Afrika.
Nasoro, Nasoro.
Hii anakuambia tunaenda kugusa mshono.
Tunza maneno Nasoro.
Kaa nayo na utakuja kuniambia naongea leo tunaenda kugusa mshono.